Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mheshimiwa Kakunda, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Tarehe 9 Januari nilituma message kwa Mheshimiwa Naibu Waziri na Waziri na kwa Mkurugenzi Mkuu wa UCSAF kuhusu minara 12 ya 2G katika jimbo la Sikonge, na wote mlijibu kwamba tumepokea. Sasa ni lini itapandishwa hadhi ili kuwasaidia watu wa Sikonge upande wa internet?
Sasa hizo meseji tutajuaje sisi kama umetuma? Maana ni swala la ushahidi. Uliza tu swali lako Mheshimiwa Kakunda.
Mheshimiwa Spika, nishawasilisha tayari taarifa ya minara 12.
Kwa bunge halitakuwa na ushahidi wa hayo mawasiliano yenu.
Sasa ni lini?
Kwa hivyo uliza swali unalotaka ujibiwe na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Swali Mheshimiwa Spika, ni lini minara 12 ya 2G katika jimbo la Sikonge itapandishwa hadhi? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, binafsi naomba nikiri kwamba Mheshimiwa Kakunda anaendelea kuwasiliana na mimi katika changamoto hiyo, na tayari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, tayari timu yetu inaendelea kufanya tathmini na kujiridhisha namna gani tutaweza kwenda kuanza hatua kwa hatua. Hatuwezi kupandisha yote kwa pamoja kwa sababu miradi hii ina budget implication na inategemea na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo nimewahakikishie Mheshimiwa Kakunda taarifa yake hiyo tunaendelea kuifanyia kazi na wananchi wake watapata huduma hiyo ya internet.
Mheshimiwa Hamis Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza serikali ni lini itakuja kukamilisha mawasiliano katika kata ya Gwata ukizingatia iko barabarani karibu Morogoro, kwa heri Morogoro, na bado watu hawapatikani. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hamisi Taletale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika minara 758 bahati mbaya kata hii hatukuingiza, lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutafuta fedha na kuna minara takriban 636 ambapo katika 636 minara 15 inaenda kwenye upande wa TBC. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kata yake tutaiingiza kwenye minara hiyo 636. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa Kinondoni, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Tarimba Abbas anauliza, je, nini kauli ya serikali juu ya bima za afya kwa watoto? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa jimbo la Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kauli ya serikali kuhusu bima ya afya kwa watoto ni kuwaomba Watanzania wote, viongozi wote, kisiasa, kidini na kimila, kuwa suluhu pekee ni sisi wote kuungana na serikali katika kuhamasisha umma kujiunga na bima ya afya kwa wote pale utekelezaji utakapoanza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, tunafahamu kwamba taifa hili miaka yote imekuwa na haja ya kuhakikisha tunajenga taifa bora la kesho, na katika kujenga taifa bora la kesho maana yake ni kwamba watoto wetu wawe na afya bora kutokana na uwepo wa mfumo mzuri. Serikali haioni umuhimu wa kuwa na mfumo ambao utasaidia watoto wetu kuendelea kutunzwa afya zao badala ya kukaa na kusubiri mpaka bima ya afya kwa wote iweze ikaanza kufanya kazi. Swali langu la pili, kwa kutokuwa na mfumo sahihi kwa ajili ya watoto na afya zao, hatuoni kwamba tunafifilisha, tunapunguza ari ya taifa hili kujenga vizuri watoto wetu kwa minajili ya kuwa citizen bora wa taifa la kesho?